Karibu katika tutorial zetu za kamera, na nimesema kwamba katika tutorial hizi hatuangalii tu jinsi gani ya kutumia kamera, lakini pia jinsi ya kutengeneza product ambayo inatokana na kamera, na hii product ni picture ama photos. Na tumekuwa tukiangalia vitu mbalimbali, lakini katika video hii tunaangalia visual balance. Lakini kabla hujaendelea kuiangalia ni kwamba ningependa utake this time ku subscribe kama bado huja subscribe, angalia kitufe hapo cha subscription button uweze kuclick, uweze kusubscribe ili uweze kuendelea kupata updates mbalimbali ambavyo kwa kadiri ambavyo videos mbalimbali zitakuwa zinapanda. Lakini pia usiache ku like baada ya kuitazama video yako, na sio tu ku like, ningependa sana kuiona comment yako kwenye video, na mwisho wa siku ningependelea zaidi ukaweza kushare video hii na watu wengine ili iweze kusambaa na hatimaye maarifa haya yaweze kuongezeka zaidi na zaidi. Visual balance ni moja kati ya principles za picha. Tunaposema principles za picha, siku zote kwenye composition, principles za composition I mean, siku zote katika photography, a good photographer lazima awe mzuri sana katika kucompose picha. Tunasema kucompose picha, tunazungumzia vitu viwili. Kitu cha kwanza, je, katika mazingira ambayo unapiga picha, either ni event ama ni eneo, ni kitu gani ambacho unataka kitokee, na hicho kitu unachotaka kitokee, kitokee namna gani? Kwa ni nini kitokee, how kitokee, what should appear and how should appear hiyo object yako ama hivyo vitu unavyotaka kuvipiga picha. That's all about composition. Sasa tunavyo compose photo tunakuwa tuna elements na principles. Elements ni vitu vinavyotusaidia. Principle ni vitu ambavyo tunavitumia kupima, je, hii picha ni sahihi ama sio sahihi. Manake siku zote unapopiga picha ni lazima uzingatie principle, sheria. Hata barabarani kuna sheria, maeneo mbalimbali kuna sheria, kwamba labda sheria ya mafanikio lazima ufanye kazi kwa bidii, ama sheria barabarani kwa Tanzania, gari inavyoenda mbele lazima ipite mkono wa kushoto na gari inavyokuja ni lazima ipite mkono wa kulia. Those are principles. Ina maana kama ukienda kinyume na hizo principles unaweza kusababisha madhara ama kusababisha jambo la ajabu. Katika picha ni lazima tuzingatie principles. Usipozingatia principle, maana yake picha yako inakuwa mbaya na inakuwa picha ambayo haivutii. Lakini kwa sababu video hii ipo, ningekukaribisha uweze kujifunza hizi principles za photograph. Na nimesema kwamba principles za composition katika photograph ziko nne, ziko nyingi, lakini for the sake of this class nimeamua kuchagua nne ambazo ni simple kueleweka na ziko well applicable. Ya kwanza ni your visual balance, ya pili ni contrast, ya tatu ni emphasis, ya nne ni harmony ama unity wengine wanaita. Lakini katika video hii tutaangalia tu balance ni kitu gani, visual balance ni kitu gani, na jinsi ya kuweza kuattain hiyo visual balance katika photo, jinsi ambavyo utakuwa una compose photo zako. Ili kupata uelewa wa haraka tuangalie visual balance ni nini. Nimeamua kutumia hii lugha ya picha kidogo uweze ukaona, ambapo tunasema kwamba katika visual balance tuna zimegawanyika katika sehemu mbili na zote zinaweza kuwa balance. Kuna kitu kinaitwa symmetric balance na kuna kitu kinaitwa asymmetric balance. Naposema asymmetric balance, naposema symmetric balance namaanisha kwamba kitu cha huku upande wa picha na huku vinakuwa vimefanana na vimekaa katika balance. Lakini asymmetric balance ni kwamba kitu cha huku na cha huku vinakuwa havijafanana, lakini vinakuwa vimekaa katika balance ambayo inakuwa ni katika equilibrium nzuri. Lakini mpiga picha kwa au photographer lazima azingatie either huku symmetric ama azingatie asymmetric ama symmetric. It depends na yeye anavyotaka kupiga ama it depends na nini anataka kukipiga. Lakini hatutakiwi kuwa na kitu ambacho hakiko balance kama hivi. Either ni symmetric, yani kwa maana vinafanana, hii tunaita asymmetric imbalance, haija balance, na huku ni asymmetric imbalance. Kwa hiyo lazima photographer atoke huku aende hapa, atoke huku aende hapa. Picha zikiwa zinaonekana katika muonekano huu wa juu kwenye line ya juu ndo zinakuwa ziko vizuri, either symmetric ama asymmetric. Sasa katika lugha ya picha ama katika mifano ya picha tunaweza tukaona hii ni mfano mzuri wa symmetric. Manake hii picha tukiweka rula hapa katikati Ama tukiikunja ama tukiikata, kipande hiki na kipande hichi kinafanana. Hata tukiikunja ina maana vile vipande vitaenda kulaliana. Hiyo ndo tunasema symmetric balance. Lakini asymmetric balance ni kwamba kipande cha huku na cha huku havifanani, like you see huku cha, yani kilichopo huku na kilichopo huku havifanani. Hii ndo tunasema asymmetric balance, kwa maana kwamba hata tukiikata, tukiikunja, hakuna mfanano wote, lakini imekaa katika visual equilibrium, imekaa vizuri na imebalance vizuri. Yani kwa maana ni picha ambayo ina make sense na it seems like nini imekuwa katika, imeleta hiyo sense of order. Lazima kama ni asymmetric, ni kutahadharisha, kama unapenda kufanya asymmetric, lazima kinachobaki huku kiwe kina complement hii picha ya huku. Let's say kama hapa huku ni mji, alafu huku kuna daraja na inaonyesha huku kama kuna sehemu ya mji mwingine. Kwa hiyo ina maana tayari hapa tumesha communicate, kumbe au mji, kama tungeacha hii picha imeishia tu hapa, mtu angeona tu ni mji wa kawaida, lakini tunapoonyesha na ile sehemu ya pili, maana yake mtu anajua kumbe kuna two cities, kuna upande huu na upande huu, lakini hapa katikati kuna daraja. Kwa hiyo hiki kilichobaki huku kina complement message ambayo unataka kuipresent katika picha yako. Lakini kitu kingine niseme labda hizi few points za ku take home ni kwamba lazima picha iwe na hiyo photo yako lazima iwe na visual balance nzuri. Na visual balance ni kama hivyo unavyoweza kuona definition yake, lakini kikubwa mimi ninachotaka uzingatie ni hivi hapa vitu viwili. Tunapotaka kupiga picha, kama lengo letu ni kutaka kupata visual balance, tunatumia njia mbili. Njia ya kwanza ni kuposition, ni wapi na viposition vitu vyangu au hizo object ambazo nataka kuzipiga picha. That's number one. Number two ni scaling. Ni scaling namaanisha ni ile size, kwamba ni ukubwa wa size, kuongeza ama kupunguza size. Sasa positioning ni simple tu, kwamba positioning unaipataje? Either wewe photographer unaweza uka bend down, unaweza ukasogea kulia na kushoto, ukawa unatafuta position ambayo vile vitu vyako vitatokea. Maanake vile vitu vimekaa stationary pale. Ni wewe ndio unatakiwa utafute engo, either engo ya juu, engo ya kulia, engo ya kushoto, ili uweze kufikia sehemu upate. Kwa hiyo unapomwona mtu anapiga picha anaenda kulia kushoto au anachuchumaa chini anapanda juu, usiseme ni mbwembwe, maanake anatafuta position nzuri ya wapi atapiga picha ili vitu vyake vitokee anavyotaka vitokee. Maanake kuna kitu anataka kukiachieve. Lakini scaling ni either kusogea kwenye picha ama kurudi nyuma, ama kuzoom out ama kuzoom in. It depends. Kama anatumia prime lens ambayo haiwezi kuzoom out na kuzoom in, lazima awe anatumia hatua zake kusogea mbele ama kurudi nyuma. Lakini kama ana lens ambayo inaweza ikazoom, maanake utamuona anazungusha ile zoom ring, anazungusha kulia na kushoto ili kuweza kupata scale ama ili kuweza kupata kuijaza ile picha yake kwa jinsi anavyotaka kufanya. Na niseme kitu kimoja. Tuliona elements. Sasa hizi ni elements ambazo zinaweza zikatusaidia kuweza kupata picha ambayo ina visual balance nzuri. Element ya kwanza ni rule of thirds. Tunaweza tukatumia rule of third ili kuweza kupata picha ambayo iko well balanced. Tunaweza tukatumia space kupata picha ambayo iko well balanced. Na zote tukatumia shape ili kupata picha ambayo iko well balanced. Katika video hii nitakuonesha hizi elements zote tatu zinaweza zikatusaidia kupata balance nzuri ya picha yetu. Kwa tunaanza na ya kwanza kabisa visual balance through, hapo kuna neno tu limesahaulika, through the rule of third, kwamba tunatumiaje rule of third ili kupata visual balance. The rule of third ni namna hii. Tuna kwamba frame yetu ya kamera ndio hii hapa, frame yetu ya kamera ni hii. Ila hapa tunakuwa na imaginary lines. Hizi ni lines kwamba lazima ziwepo, lakini kwenye kamera unaweza ukaseti ukawa unaziona hizi zinaitwa grid lines. Hizi lines zinakusaidia kuachieve hiyo rule of third. Kwa maana tunaposema rule of third ni kwamba ile view ambayo ndio mwisho wa siku itakuwa picha yako inagawanywa katika maeneo matatu, la kwanza, la pili, la tatu, na hata huku juu la kwanza, la pili, la tatu. Sasa haya maeneo matatu yanatusaidia kuweza kujua ni wapi na position picha yangu. Ndio maana nasema balance is all about positioning of picture. Sasa ili tuweze kuachieve, nataka nikuoneshe kwa mifano. Let's say kioo chako ndo hiki na wewe unataka kuposition mtu wako hapa ama kuposition kitu chako hapa. Nitatumia picha tatu. Picha ya kwanza kabisa nitatumia picha hii hapa ya ambayo ni tunasema ni close up picture. Au tuseme huyu tumchukue, let's say huyu hapa. Ambayo ni amefanana au ona, tuchukue huyu nimeona ndio yuko vizuri zaidi. Tunarudi tunaingia naye hapa. Mtu wetu ni huyu hapa. Kama mtu wetu ni huyu tunamuona kwa mbali. Ngoja nimpunguze hapa size. Tunamuona kule. Je, huku tukimwangalia kwenye kamera tumposition wapi?
Hapa nimpunguze, tumposition wapi? Na duplicate tu hii picha na ileta hapa. Sasa hapa tunasema labda je, tumweke huku? Unaona kama tukimweka huku ili eneo linalobaki litakuwa lina communicate nini? Tumweke hapa katikati. Je, tukimweka hapa katikati, je, kwa mujibu wa macho yake alivyokaa na yeye alivyokaa itakuwa ina complement kitu? Ama tumweke huku? Sasa katika picha hii nafasi inayobaki ina maana kubwa. Cha kwanza kabisa, hii eneo linalobaki huwa tunaliita working room ama tunaliita talking room ama tunaliita looking room. Sasa je, huyu mtu kama macho yake ukiangalia hajakaa kuangalia mbele, huyu amekaa kiupande. Tukimweka hapa manake hii tunakosa hicho kitu kinaitwa looking room. Ili eneo linalobaki huku pembeni linakuwa halina maana na halicomplicate kitu chochote. Kwa hiyo unakuta mtu kapiga picha hivi, mtu anaangalia huku afa ameacha eneo nyuma. Hii ni mistake. Tukimweka hapa katikati sio sawa pia, kwa sababu hili eneo limebaki huku nyuma la nini sasa, wakati huyu mtu anaangalia mbele. Kwa hiyo looking room yake inakuwa ni ndogo. Sasa kwa mujibu wa huyu mtu alivyoangalia, tunamweka hapa, ndo sehemu nzuri ya kumweka. That's about positioning. Lakini tunaweza tukamweka hapa, ndo sehemu nzuri. Lakini kitu cha pili, je, huyu mtu amekaa katika scale sahihi? Ili eneo limebaki, hiyo headroom mbona limebaki headroom kubwa sana? Ndio tunasogea mbele ama tuna zoom ili kuweza kupata mtu akiwa mkubwa zaidi. Kwa hapa tunacheki, tunaacha tu huku juu, hii tunaita headroom, tunaacha tu ndogo. Hapa nyuma tunaweza tukamsogeza hivi mbele kidogo, akakaa hapa, ya akaa anachukua study na hii kidogo, hizi mbili zikawa zinabaki huko. Kwa hapa this is a good positioning, good positioning. Kwa huyu tumtoe, twende na mwingine ambaye anaangalia mbele. Tumchukue huyu binti hapa ambaye anaangalia mbele kabisa, twende naye kwenye sehemu yetu ya kuoneshea mifano. Huyu binti yetu huyu hapa, tumpunguze, tumweke hapa. Ndio tunamuona kule mbali. Je, akija huku ndani tunataka atokeaje? Huyu kwa jinsi alivyokaa, ukimwangalia macho yake anaangalia mbele, kwa sababu tunaliona sikio la huku na la huku. Huyu hapa katikati anaweza kukaa. Kama anaangalia mbele mweke katikati. Tukimweka huku, kama anaangalia mbele alafu tukamweka pande hii, ni lazima hapa kuwe na kitu tunachotaka kucommunicate. Let's say kama hapa kuna magari ama kuna mti ama kuna nyumba, lazima kuna kitu tu tunataka kucommunicate ambacho kinaleta message ama kina compliment labda na huyu anachokiongea au anachokifanya. Anaweza pia akakaa hapa. Kwa huyu anaweza kukaa hata sehemu ya katikati. Je, scale yake imekaa sawa? Scale haijakaa sawa. Kwa hiyo tunaweza tukazoom, hapa amezidi sana, tuka zoom out ama tukamsogelea. Kwa hapo ni sawa kabisa. Tunapata headroom yetu imekaa pale. Kwa hiyo ukimweka hivi kama mtu anasoma taarifa ya habari, that is very nice shot, anakaa katikati vizuri. Lakini pia tumfute, twende kwa mtu ambaye amesimama anafundisha, labda let's say nimemuona hapa madam. Huyu madam hapa anakuja anafundisha eneo hili. Madam wetu yule pale yuko darasani. Tunajiuliza tunamposition wapi? Kwa jinsi alivyoangalia, anaangalia huku na hatuwezi tukamweka katikati kwa sababu kuna kitu anakifanya hapa, kuna ubao ingawa hauonekani, wala hatuwezi kumweka huku. Unaona picha inakuwa sio sawa. Kwa position nzuri ya huyu ni hapa, tunamweka katikati. Kwa sio vizuri kumweka hapa, is better ukawa unamweka kwenye hii barabara yenyewe, yani kwa maana kwenye hii line, katikati ya line. Position yake ametoka nje kabisa ya scale. Kwa tunaweza tukampunguza, tukamweka hapa na miguu yake inaonekana hapa chini. Chini nimesema pasiwe pana nafasi kubwa sana, ila headroom ndio inakuwa kubwa. Kwa hiyo anakaa hapa madamu wetu, akikaa hapa let's say labda kuna ubao ili eneo anafundisha, nitafute hapa, nitafute wapi, twende kwenye home, nichukue box hapa, nichore hapa, nichore ubao wetu hapa. Let's say anafundisha huyu yuko darasani, ametumia third moja, tuweke ubao rangi nyeusi na ni yake rangi nyeusi, tumlete kwa mbele hapa. Natumia PPT, PowerPoint presentation, kuweza kufanya video hii, kufanya hii demonstration. Kwa hiyo unaweza kusema hiyo software gani ambayo mwalimu anaitumia? Natumia PPT, ni nzuri kufanyia demonstration. Kwa hiyo ni ubao wetu. Kwa ukicheki hivi picha imekaa vizuri. Hii ukiangalia, kwa mfano hii tuliotumia huyu binti ni hii tuliyomweka huyu imekaa katikati. Hii ni symmetric. Tukigawanya tunapata pande mbili. Hii sio symmetric, inakuwa ni asymmetric. Na ukiangalia hii ilivyokaa pia ni asymmetric. Kwa sio symmetric balance. Lakini nimesema kabisa kwamba asymmetric ni kwamba Huku pande hii na hii tukizigawa haziwi sawa, kwa maana kwamba tukigawa hapa katikati haziwi sawa. Pande hii ukiangalia kuna mtu, pande hii kuna ubao, kwa haziwezi kuwa sawa. Kwa these are asymmetric balance. Lakini ukiangalia imekaa vizuri kwa sababu ile eneo lililobaki huku lime complement message ambayo huyu anafanya. Manake anafundisha. Tusingekuwa na ile eneo limebaki, ingeonekana tu labda amesimama amenyosha mkono, kitu ambacho hakina namna. Ndio maana tuliacha space kubwa upande wa pili. Lakini huyu alipokuja kukaa hapa katikati, hii ni symmetric kwa sababu tukikata hapa katikati, kipande chake kimoja kitakuwa huku na kipande chake kingine kingekuwa upande wa huku. Kwa hiyo huo ni mfano wa tatu. Na mfano wa mwisho ambao nataka niutumie ni mfano, kwa mfano unapiga picha ya watu wengi. Of course inaweza siwe mwisho pia. Kwa mfano let's say watu wengi wamekaa hapa, je, na wa frame vipi? Hawa sasa wanaweza wakajaa kabisa kwenye screen yetu. Tunaweka katikati kwa sababu ni wengi, unawasimamisha tu vizuri. Aidha kama hii ametumia njia kwamba mmoja anakaa nyuma nyuma mpaka wa kwanza anakuja kukaa hapa. Ama unaweza ukawapanga kulingana na urefu wao ukabalance vizuri. Mrefu sana, mrefu kiasi, mrefu sana, mrefu kiasi. Ama ukatumia mrefu anakaa katikati, wafupi wanakaa huku, ukatengeneza kama shape ya pembe tatu hivi. Kwa hii tunaibalance hapa katikati. Make sure unapopiga watu wengi kutoka hapa mpaka hapa pawe sawa na kutoka hapa mpaka hapa. Ndio unatengeneza visual balance nzuri. Na mwisho kabisa tunaweza tukatumia mfano mwingine nimeuona katika PNG zangu. Let's say watu wako kwenye kikao chao hapa, kwenye kikao namna hii. Unaweka hapa, bahati mbaya hii haijakuwa PNG, imekuwa sio nzuri, lakini anyway unaweza ukaelewa pia kwa namna fulani. Watu wanakaa hapa, hakikisha umeweza kuwa balance vizuri. Lakini kuna mfano mzuri wa picha ambao tutauona huko mbele. Basi hiyo ni namna ambayo nilitaka tu demonstrate. Let us continue tuone katika mifano ya uhalisia. Hii unaona mtu alivyowekwa ndio ile pale tumeona, hii tumeiona jinsi ilivyokaa. Ili eneo linalobaki lazima li complement, ndio maana tumemweka huku, hapa ameweka katikati. Ingawa sijapenda kwenye hii picha kwa sababu hii headroom mimi kwa maoni yangu ni kubwa sana. Huyo mtu at least mwenye kamera angemleta, angemzoom mpaka labda angefikia hapa ili kusiwe na hii headroom kubwa sana. Kuna watu wanapenda kuacha headroom kubwa sana zisizokuwa na sababu ya msingi. Mtu anakuwa kama amewekwa ndani ya chupa. Kwa hiyo that is not good shot. Hii ni shot nzuri kabisa. Ameweza kutumia vizuri kweli hii rule of third. Unaona huku na headroom ndogo kama kawaida. Nisema mtu mweke katikati ya huu mstari, sehemu ya huu mstari, usimweke sana huku wala usimsogeze huku katikati. Na huyu direction yake ni huku, that's why huku kumeachwa nafasi kubwa zaidi. Ukiangalia hata huyu mtoto anaongea na mtu ambaye yuko hapa. Kwa huku kumeachwa eneo kubwa kuliko huku. Yote haya ni matumizi ya rule of third na jinsi gani ya kutengeneza balance. Ukicheki this is asymmetric, this is asymmetric, this is symmetric, kwa maana tukigawa tunapata pande mbili. This is asymmetric, lakini cha huku na cha huku kimebalance though hazifanani. Huku kuna kitu kingine na huku kuna kitu kingine, kama nilivyo demonstrate hapo mwanzoni. Njia ya pili ama technique ya pili ya kupata visual balance ni kutumia shape. Sasa shape tunakuwa na organic shapes na geometric shape. Geometric shape ni hizi regular shape. Organic shapes ni hizi shape ambazo hatuwezi tukasema hii ni shape gani. Sio circular, sio rectangle, sio square. Yeah, namna hii. Kwa mfano hii hapa ni shape ambayo tunasema ni geometric shape kwa sababu inatutengenezea kama aina ya pembe tatu hapa juu, na hapa chini inatutengenezea kama aina ya pembe tatu, na huku imetutengenezea kama aina ya pembe tatu. Unajua watu tunavyopiga picha sio kupiga tu, lazima uanze sasa kujua namna ya kupiga picha kulingana na themes. Unaweza ukapewa kazi, nenda kanipigie picha za geometric picture kadhaa labda katikati ya jiji ama ni vyovyote vile utakavyoweza, go and take those geometric photo. Kwa hiyo unaenda unatafuta picha za namna hii. So it depends na ubunifu wako, unaipataje na unaiposition vipi ili kuweza kuipata. Hii ni well good balance na imekaa katika symmetric. Ukija ukicheki hapa hii shape ilivyotengenezwa the same na hiyo shape iliyopita kama pembe tatu hivi, imetutengenezea pia symmetric shape. Na hii hapa ukicheki kuna namna imetengenezwa, hatuwezi tukasema ni shape gani iliyotengenezwa hapa, lakini kuna namna shape yetu imekaa imekuwa tu ni kitu fulani cha kuvutia. Kwa hiyo inaweza ikawa ni asymmetric shape, lakini ukiangalia ni kitu kinachovutia na imetutengenezea ni organic, I mean ni geometry shape, ni organic shape, lakini imetutengenezea kitu ambacho ni kizuri na tunapata symmetric balance nzuri kabisa kwenye picture Yetu. Lakini hii hapa pia ni organic shape. Hatuwezi kusema ni shape gani kwa sababu ni shape ya natural shape imetutengenezea picha hii ni sio kwenye balance yake, sio hii ni asymmetric, lakini shape imetusaidia kutengeneza balance nzuri kwenye picha ya namna hii. Tuone pia visual balance kupitia space. Hii na I'm very interested in the issue ya space kwa sababu space inadili moja kwa moja na scaling. Tukiangalia kwenye rule of third, yenyewe rule of third kama peke yake yenyewe tunadili zaidi na positioning, na position kulia, kushoto, katikati. Lakini space mara nyingi ni kwamba je, ninapo mposition ili eneo linalobaki lina communicate message gani? Hilo ndo hasa tunalodili nalo kwenye space. Kama nilivyokuonesha kule, nitakuonesha pia na hapa kwamba huyu mtu namuweka wapi. Of course nirudie tu kile ambacho nilikuwa nimekifanya pale, kwamba una mtu wako huyu yuko mmoja, utamposition, utamweka hapa, ametumia space hii. Kama ametumia space hii, ina maana hii ndio inakuwa ni positive space yetu, hii inakuwa ni negative space. Lakini negative space unataka i communicate nini? That's why tunamweka huko pembeni. Lakini kama huyu mtu pia tumeamua kumweka hapa, lazima tujue tunamweka, tunamkuza, tunamweka anakuwa mdogo, au huyu mtu yuko hapa tunampiga picha mwalimu, tunamweka anakuwa mdogo hivi, afu ubao tunaweka kubwa, ama tunachukua hapa ubao tunaweka na mabati huku juu anaonekana. Hapana, lazima tuhakikishe tuna scale up katika namna ambayo ita make sense. Kwa hiyo huku juu lazima ujue unaacha nafasi gani huku, huku unaacha nafasi gani, na huku utaacha nafasi gani na ya nini hasa. Na hata kama unapiga watu wengi picha, let's say unataka kupiga picha ya watu wengi wengi kama hawa ambao tuliona hapa. Ama let's say tumchukue mheshimiwa hapa. Unaona, tuje tumchukue mheshimiwa tumweke hapa. Dr. Abbas, kwamba huyu nataka kumpiga picha labda anaongea na waandishi wa habari. Na mposition wapi? The rule of third tunasema tunaangalia sikio moja limeonekana, la pili halijaonekana. Lazima tutamweka upande huu hapa. Lakini je, scale yake itakuwaje? Tutamweka hapa. Ili eneo la juu tunaliacha la nini? Kwa lazima tukuze, tu zoom. Kama una zoom, kamera yako ina zoom, zoom vizuri umpate mtu vizuri namna hii hapa. Umeona hapa? Hapa hata kama uko kwenye TV wewe ndo kamera person pale, mgeni amekuja, ni balance vizuri. Mgeni amekuja, unatengeneza unapiga shot za maana kama namna hii. Ama umeenda kumfanyia interview. Shot nzuri kabisa hii inakaa hapa. Tumetumia rule of third, lakini tumeongeza size katika namna ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tunakuja kukuta negative space na positive space zinakuwa zinaweza kuchangia sasa kutusaidia kuweza kupata balance nzuri. Kwamba huyu mtu nimemkuza amechukua eneo kubwa, lakini tumepata balance nzuri ya picha. Hii ni asymmetric, lakini ukiangalia hii ni talking room, ina maana alikuwa anazungumza na watu ambao walikuwa wamejificha kwa hapa pembeni. Na kama ni watu wengi, kama ile picha ambayo ina watu wengi zaidi, kama picha hii ambayo niilete kabisa hapa tuione. Hii picha ina watu wengi. Kama ni watu wengi, hakikisha usiwakate, lakini hakikisha wanatokea vizuri. Wakisha kuwa wengi wanachukua space kubwa. Ili eneo linalobaki lina communicate nini? Wakiwa wengi manake wao ndo wana communicate. You don't need to leave the negative space ikawa kubwa sana. Hakikisha unawajaza vizuri kwenye picha. Na ndio tutaona kwenye hii mifano hai iliyopo hapa. Kama huyu mmoja umeona ili eneo lililobaki ni kubwa. Hapa negative positive space, manake space iliyochukuliwa na huyu ni kubwa sana. Ni ndogo sana ukicompare na negative space ambayo imebaki. Lakini iliyobaki ina communicate kitu kwa sababu hapa ni newsroom, hapa ni nani, ni air nini on air hapa. Manake kuna TV hizi, screen hizi zinaonesha nyuma na hapa mbele. That's why huyu mtu amepewa nafasi ndogo. Ina maana huku pembeni kuna communicate. Lakini ukiangalia hii nilisema kwamba this inaonyesha emotion, yani hata mazingira ya huyu mtu yuko eneo gani, na inatengeneza emotion fulani. Tunavyoona hivi space haijabaki tu wazi bila sababu za msingi. Angalia activity anayoifanya huyu imeleta muonekano wa kuvutia. Hii picha imechukua space kubwa. Positive space ni kubwa kuliko negative space. Lakini naona mpiga picha alikuwa anataka attention yetu ama emphasis yetu iwe kwenye huyu mtu. That's why huku hakutaka kuweka mbwembwe wala nini. Kwa hapa tunamuona mtu wetu kwa karibu kabisa, ni kwa muonekano wa ukaribu. Lakini ukiangalia pia picha kama hii ni panel. Angalia alivyoweza kuiframe space yetu.
Kwa nini asinge huku hajaweka sehemu kubwa, huku juu ameweka sehemu kubwa? Kwa sababu huku pia kuna haya maandishi ya corporate si na nini. Ni vizuri kucommunicate haya maandishi. Ehe, kuyaweka, kuyahakikisha yanakaa. Kwa positive space imechukuliwa na watu, ame balance vizuri na negative space ambayo imebaki huko. Hii negative space headroom kubwa namna hii hajaiacha bure, ameiacha kwa sababu ina communicate hichi kilichoandikwa hapa, hizi logo zilizowekwa huko zina communicate kitu. Ukienda kwenye hii labda ni sijui ni kikao ni nini, angalia alivyo frame picha yake, space alivyotumia hapa. Negative space ni ndogo mno, lakini kwa sababu ni picha ambayo ina watu wa namna hii, ameamua kuzoom kabisa, ameacha hii ndogo kwa sababu anataka attention yetu ibaki kwa hawa watu na sio kwenye haya mazingira yaliyobaki huko. Kwa that is matumizi ya hizi tunaita spaces. Hata hii unaona ametumia line lakini amecover vizuri. Sio hawa watu wanaongea hapo, wewe unarudi nyuma unapiga mpaka haya mazingira huko pembeni yanaonekana, wakati attention kubwa tunataka iwe kwenye watu na kwenye hiki ambacho wanakifanya. Kwa lazima uwe na uwezo wa kuweza kuzoom vizuri, kusogea vizuri na yani space is all about zooming in and zooming out. Ninavyo zoom namjaza mtu ama nampunguza mtu, na kama namweka mtu anakuwa mdogo ama kitu changu nachokipiga picha kinakuwa kidogo, nafanya hivyo kwa kusudi gani? Na kama nataka kufanya kitu kiwe kikubwa, nafanya hivyo kwa kusudi gani? Lazima niwe na kusudi fulani. Kwa mpaka hapo niseme kwamba tumeona element ya, na ni principle ya kwanza ya visual balance, zimebaki principle tatu. Niendelee kukusii, endelea kuangalia video hizi. Asante kwa kuangalia video yetu. Endelea kuangalia na hizo video ambazo zitafuata hapo. See you next time. Thank you so much.